Wa min alamati lghaflati, na miongoni mwa alama za kughafilika, ihtiqaru lwalidaini, ni kuwadharau wazazi wawili, ni kuto kuwaheshimu wazazi wawili, ni kuto kuwapa thamani wazazi wawili. Ikhwata liman, ndugu zangu katika iman, inna haqqa alwalidaini adhimun, hakika haki ya wazazi wawili ni kubwa. Wa inna min haqqihima, na hakika miongoni mwa haki zao wazazi wawili, almahabbata wataqdira, wazazi wawili wanastahiki upendo wa kweli. Wazazi wawili wanastahiki kuipata thamani kutoka kwa watoto wao. Wataata watawqira, na wazazi wawili wanastahiki kusikilizwa na kufuatwa katika yale ambayo kwamba ya kumridhisha Allah jalla fi'ula. Na wazazi wawili wanahitaji kutunzwa na wanahitaji utulivu kutoka kwa watoto wao. Wataaduba amamahuma, na kuwa na heshima na adabu mbele ya wazazi wawili. Wa sidqa alhadithi ma'ahuma, na kuwa ni wa kweli pindi tunapozungumza na wazazi wawili kama wale. Watunfiqu alayhima mastata'ta, na uweze kuwahudumia wazazi wawili kadri ya uwezo ambao kwamba Mwenyezi Mungu amekujalia ndani yake. Uweze kuwatunza, uweze kuwalisha, uweze kuwapa mavazi, uweze kuwapa makazi yaliyokuwa bora kwa kadri ya kiasi ambacho Allah jalla fi'ula alichokujalia katika ulimwengu huu. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli ya Mtume Muhammad, rehma na amani zimshukie yeye, anta wa maluka li abika, wewe na mali yako vyote hivyo ni vya baba yako. Maneno haya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyazungumza wakati mmoja alipokuja kijana kumshtaki baba yake kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ya kwamba baba yake anachukua katika mali yake kitu bila ruhusa yake yule mzazi wake. Baba akijisikia kuchukua kitu fulani, anakichukua kile kitu bila ruhusa ya mtoto wake. Yule mtoto akaona anachonifanyia mzazi sio sawa, akaamua kuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kumshtaki baba yake kama yule. Ndipo Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, anta wa maluka li abik, wewe na ile mali ambayo upo nayo nyumbani, wewe na ile mali ambayo ulioitafuta kwa jasho lako katika maisha yako, vyote hivyo ni vya baba yako. Kwa sababu gani? Kama sio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kisha mzazi wako kwenda kukuzaa wewe, akaweza kukusomesha, akaweza kukuhangaikia, akaweza kuteseka, ukapata elimu iliyokuwa bora, ikawa ni sababu ya kukipata kile unachokimiliki leo, basi usingekuwa na hii mali. Sababu yote hayo ni mzazi wako ndiyo umeipata mali kama hii. Hadithi hii ni sahihi, kaipokea Ibn Majah kwa nambari 2900, kwa nambari 2292. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami', utaipata kwa nambari 1486.